Mbele za haki awasamehe madhambi yao, wenye madeni awakidhie madeni yao, wenye makero awaondolee makero yao. Na sisi ambao tuko hai, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Ukifika wakati wetu wa kuondoka duniani, tuondoke na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu Waislamu, watu kutofautiana ni jambo la kawaida. Watu kutofautiana kiumri, yule akawa ni mkubwa, yule akawa ni mdogo. Watu kutofautiana kiilmu, yule akawa ana ilmu, yule ikawa hana, yule akawa anayo zaidi, yule mwingine ikawa yake ni kidogo. Watu kutofautiana kiutukufu, haya ni mambo ya kawaida. Wala yazaluna mukhtalifin, Mwenyezi Mungu asema watu hawatoacha kuwa ni wenye kukhalifiana katika mambo mbalimbali. Na hata mitume alayhimussalam, pamoja na utukufu ambao Mwenyezi Mungu amewapa, lakini na wao pia wametofautiana. Kuna mitume ambao wametajwa ndani ya Al-Qur'anul Karim, mitume 25. Hawa mitume 25 ni bora zaidi kuliko wale mitume ambao hawakutajwa ndani ya Qur'an. Na wote ni mitume. Mitume wote takriban ni 100,000 na mitume wote kuanzia anbiyai na ar-rusul ukichanganya ni 100,000 na, lakini katika hawa 100,000 na 25 peke yake ndiyo bora zaidi wametajwa ndani ya Qur'an. Katika hawa 25 kukachukuliwa mitume watano: Nabii Ibrahim, Nabii Nuhu, Nabii Musa, Nabii Isa na Mtume Muhammad. Wakawa ni bora kuliko wale wengine. Katika wale 25 kumechukuliwa watano, kabakishwa 20. Hawa watano wakafanywa ni bora kuliko hawa wengine. Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Katika hawa mitume watano hawa kukachukuliwa mitume wawili wakafanywa ni bora kuliko hawa watatu. Akachukuliwa Mtume Muhammad na Nabii Ibrahim wakafanywa ni bora kuliko wale watatu. Katika hawa mitume wawili, Nabii Ibrahim na Mtume Muhammad, akachukuliwa Mtume Muhammad akafanywa ni bora juu ya mitume wote. Angalia walivyotofautiana, wote ni mitume na wote walikuwa wakipokea risala kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini zile daraja zao ni tofauti. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin, hao ni mitume. Mwenyezi Mungu asema tumefadhilisha baadhi yao juu ya baadhi nyingine. Minhum man kallama Allah, kama Nabii Musa, wa rafa'a ba'dahum darajat, kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ni sunna, watu kutofautiana hata katika utukufu. Ukawaona watoto baba mmoja mama mmoja, lakini mwingine ukamuona daraja yake imefika mbinguni, mwingine ukimwangalia daraja yake iko kwenye matope, na wote ukiwaangalia baba mmoja mama mmoja. Si ajabu, kwa sababu ndiyo sunna ya Mwenyezi Mungu. Sunna hii Mwenyezi Mungu ameieleza ndani ya Qur'ani. Kwa mfano, watu waliosilimu mwanzo mwanzo wa Uislamu na wale waliosilimu mwisho mwisho kabla mtume kuondoka duniani hawawezi kuwa sawa, kwa sababu waliosilimu mwanzo wa Uislamu walipata dhuruba, walipigwa, waliteswa. Mwenyezi Mungu asema la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Waliosilimu mwanzo mwanzo na wakapigana jihadi, huwezi ukawa na wakatoa, Huwezi ukawalinganisha na waliosilimu baadaye wakapigana jihadi wakatoa, huwezi kuwalinganisha. Mwenyezi Mungu asema wa kullan wa'ada Allahu alhusna, lakini wote hao Mwenyezi Mungu amewaahidi wataingia peponi. Kwa hivyo wote ni watu wazuri, wote wataingia peponi, lakini hawa wamepata daraja zaidi kuliko wale, kwa sababu hawa ni watu ambao Uislamu wao ulianza mwanzo. Kwa hivyo angalia tofauti, wote ni watu wa peponi, lakini hawa wana daraja kuliko hawa. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema la yastawi alqa'iduna minal mu'minina ghayru uli dharar walmujahiduna fi sabilillah biamwalihim wa anfusihim faddala Allahu almujahidina biamwalihim wa anfusihim ala alqa'idina daraja wa kullan wa'ada Allahu alhusna. La yastawi alqa'iduna minal mu'minina ghayru uli dharar, wale Waislamu ambao ni viwete, wale ambao ni vipofu, wale ambao wana ulemavu hawawezi kwenda kupigana jihadi, ingawa ni Waislamu, ni waumini, ni watu wazuri, huwezi ukawalinganisha na wale ambao si walemavu, wamechukua panga zao, wamechukua mali zao, wamekwenda kupigana. Mwenyezi Mungu asema wale waliochukua panga, waliochukua silaha kwenda kupigana, fadhila yao ni kubwa zaidi kuliko wale Waislamu ambao ni walemavu, wameketi tu, hawana la kufanya. Lakini wote hawa Mwenyezi Mungu asema wa kullan wa'ada Allahul husna, lakini wote ni watu wa peponi. Natoa hizi aya ndugu zangu kwa sababu nataka tujenge kwanza katika fikra, au kwa lugha ya wazungumzaji, kwanza tunataka tufanye taaswili. Haya tunayotaka kuyazungumza leo twayafanyia taaswili. Taaswili yenyewe ni kuwa masala ya watu kutofautiana rangi, watu kutofautiana makabila, watu kutofautiana vyeo, watu kutofautiana nasaba. Haya ni mambo yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule amezaliwa na watu ambao ni watukufu, yule amezaliwa na watu ambao ni wa kawaida. Haivi yule aliyezaliwa na masharifu, haivi kwamba yeye labda ni mbora kuliko wewe, lakini ile tofauti ya kuwa yeye amezaliwa na wale iko, wewe hukupata bahati ya kuzaliwa na wale. Hii ndio hali ilivyo ndugu zangu. Kwa ajili hii ndugu zangu watukufu wa Islam, ubaba una heshima, umama una heshima, ilmu ina heshima, nasaba tukufu ina heshima, utu uzima, mtu ambaye amezaliwa ni Muislamu mpaka anatokwa na mvi ni Muislamu, mpaka alikuwa akitembea amenyooka, mpaka leo yatembea njikunja ni Muislamu. Ile kutokwa na mvi ndani ya Uislamu kuna heshima. Haya yote ukiangalia ndani yake kuna heshima. Ikiwa yote haya ndugu zangu ndani yake kuna heshima, basi kujifundisha kila mmoja kumweka katika nafasi yake aliyowekwa na Mwenyezi Mungu ni miongoni mwa adabu za Uislamu. Babako kumweka ile daraja aliyowekwa na Mwenyezi Mungu ni katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Ukamwona babako ukamsimamia, ukamshika mkono, ukambusu, ukamjulia hali. Ukamwona mamako ukamsimamia, ukamshika mkono, ukambusu mama, ukamjulia hali. Ukamwona mwalimu wako au mwalimu yoyote ukamshika mkono, ukambusu, ukamjulia hali. Si utumwa. Adabu ya Uislamu ni kuwa kila unayeona au kila ambaye ana utukufu, kila ambaye ana heshima, mtukuze kulingana na heshima aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Ukimwona mtu ambaye ni sharifu ukampa haki yake. Ukamuona mtu mzima kitwa ndevu zimemjaa mvi, Na wewe ukijiangalia ni barobaro, ukampa haki yake ya utu uzima. Si kwamba ukiyafanya haya utaonekana wewe hujielewi, bali ukiyafanya haya utaonekana wewe wafuata mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Iwapo ndugu zangu hatutoweza kuishi na watu kulingamana na hadhi zao, kulingamana na heshima zao, ikiwa hatutolijua hili na hatutoweza kulitabikisha, basi itakuwa sisi tumetupa mafunzo makubwa katika mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndipo hapa ndugu zangu, masala yetu ya leo tunaoyazungumza, tunataka tuizungumze hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Ndio hutuba yetu kwa jumla. Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha siku moja ameketi nyumbani kwake baada ya Mtume kufariki. Akapita bwana mmoja yuwaomba chakula. Amevaa nguo matambara tambara, amevaa hajielewi, ana dhiki ya chakula. Mama Aisha, hadithi yasema fa akhadhatuhu kisra au fa a'atatuhu kisra, akachukua kipande cha mkate akampa. Alipoondoka akaja mtu mwingine amevaa nguo nzuri nadhifu, kipambo kizuri. Yule bwana alipokuja na yeye akamwambia Mama Aisha, nandaa nisaidie. Mama Aisha akamtandikia jamvi, akaketi, akampa chakula akala na akamnyoshia na mkono. Waliokuweko wakamuuliza Mama Aisha, mbona yule wa kwanza ulimpa tu kipande cha mkate ukamwambia aende, huyu wa pili umemfanyia kadhaa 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 ukamuweka akala, kwa nini umefanya hivi? Akamwambia, amarana Rasulullahi an nunzila nnasa manazilahum, Mtume alituamrisha kila mtu tumuweke katika daraja yake. Katika riwaya nyingine Mama Aisha alisema tu anzilu nnasa manazilahum, hakusema amarana Rasulullahi. Riwaya nyingine imekuja Mama Aisha alimwambia anzilu nnasa manazilahum. Kwa hivyo katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuwa watu wametofautiana, kwa kuwa watu kila mmoja ana daraja yake, katika mafundisho ya Bwana Mtume kila mmoja muweke katika ile daraja anayostahiki. Tumetaja hapa wazazi wana heshima, walimu wana heshima, viongozi wa dini wana heshima, watu wazima wana heshima, wenye nasaba tukufu masharifu wana heshima. Itakuwa ni kuyapoteza mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad ikiwa mtu ambaye ana heshima utaipunguza ile heshima yake, wakati Mtume Muhammad yuwatuambia anzilu nnasa manazilahum, wateremsheni au wawekeni watu katika zile daraja walizowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana ndugu zangu watukufu wa Islam, lao utawasoma masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, mafunzo walioyachukua kwa Mtume alayhi salatu wassalam, utayaona mafunzo yao yote, kila mmoja walikuwa wakimuweka katika nafasi aliyowekwa na Mwenyezi Mungu. Walikuwa hawamchukui mtu wakamweka zaidi ya daraja yake, wala hawamchukui mtu wakamweka chini ya daraja yake. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata hao masahaba wao kwa wao, Mtume alikuwa akiangalia zile tofauti zao. Mtume alikuwa akiangalia ile atafadhulu bainahum, masahaba kati ya wao kwa wao, namna ule ubora wao ulivyo. Wale Mtume alikuwa akiwapa nafasi ya umbele kwa sababu ya ubora wao, wale wengine Mtume huwapa nafasi, si kwamba hawadharau, huwapa nafasi, lakini kwa sababu wameshindwa na wale, Wale walikuwa wakitangulizwa kuliko hawa ambao pia ni watukufu, lakini wameshindwa na wale katika utukufu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja ameketi katika majlis, mahali pamejaa, hakuna nafasi. Sayyiduna Abu Bakri yuko hapa kando ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akatokea Sayyiduna Ali ibn Abi Talib. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib katika jalsa ya Mtume si mtu wa kukaa nyuma. Sayyiduna Ali katika jalsa ya Mtume ni wa kuketi mbele. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib ni ndugu yake Mtume, huwezi ukamweka nyuma. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib ni babu madinati ilmi, yeye ndiye mlango wa elimu. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib ni katika as-sabiquna fil Islam, ni katika waliotangulia kusilimu. Sayyidina Ali ameangalia hakuna nafasi, na kila mmoja pale alipoketi amezuia. Yani ni kama ile lugha ya kusema kama umechelewa utajipanga mahali pa kuketi. Yani kila mmoja hataki kusongea Sayyidina Ali apate mahali pa kuketi. Katika watu wote walioketi, Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq peke yake, pamoja na kuwa pale alipo pamefinyika, lakini akamwambia Sayyidina Ali, akamwambia taali ya Abul Hasan, njoo ya Abul Hasan, makanuka huna, mahali pako ni hapa. Akajifinya Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq, Sayyidina Ali akaweza kuingia akaketi. Hadithi yasema fastanara wajhu rasulillah, uso wa mtume ukaanza kunawiri. Maanake mtume amelifurahia lile jambo. Kisha akamwambia Sayyidina Abu Bakr, akamwambia ya Aba Bakr, la ya'rifu li ahli alfadli fadlahum illa dhul fadli. Ukimwona mtu yuwatambua watu watukufu, tafsiri yake na yeye ni mtukufu. Ukimwona mtu yuwatambua watu kulingana na utukufu wao, basi ujue na yeye ni mtukufu. Maana ni kama mtume amwambia Sayyidina Abu Bakrin, ile kutambua kuwa Ali si wa kuketi kule, ni wa kuketi hapa, kulingana na fadhila na ubora alionao, basi ni kuonyesha na wewe Ali, na wewe Abu Bakri pia ni mbora. Haya ndio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo Sayyiduna Ali alikuwa na uwezo tu abakishwa akae kule kule. Lakini ndugu zangu watukufu wa Islam, katika majlis kuna watu wakiketi kule nyuma kule, mpaka yale majlis kila kikao chenyewe kitakuwa chawaambia kwamba huyu bwana hamjamtendea haki yake. Kwa hivyo yule haki yake ni aje akae huku, na yeye kutoka kule aje akae huku, si kwamba labda ni kiburi, wala si kwamba labda ni kujifanyisha, lakini kila mmoja awekwe kulingana na mahali pake. Kuna ambao mahali pao ni akae nje ya msikiti apigwe na jua, na kukaa nje apigwe na jua si kudharauliwa. Kuna wengine nafasi yao ni akae kwenye ribati kule nyuma, kuna mwingine nafasi yake ni aketi hapa, na kuna mwingine nafasi yake aketi pale kibulani pale mbele kabisa pale, kwa sababu kila mmoja, Mtume asema anzilu nasa manazilahum, wawekeni watu katika daraja zao. Huwezi ndugu yangu Muislamu, narudia maneno ya nyuma, huwezi ukamwangalia babako aliyekuzaa sawa na unavyomwangalia mtu mwingine, ingawa eji yake na babako wako sawa sawa. Pamoja na kwamba yule ni mtukufu, lakini huyu mbali na utukufu pia amenizaa. Kwa hivyo yule ukimweka nafasi yake na huyu utamweka nafasi yake, lakini nafasi ya huyu utamweka nafasi ya utu uzima, nafasi ya ubaba, nafasi ya kuwa amenifanyia kadhaa, amenisomesha. Na yule mwingine utamweka nafasi ya kuwa ni mtu mzima, labda ni rafiki yake babangu, eji yao ni moja, walicheza pamoja utotoni, kila mmoja utamweka nafasi yake. Na kule kila mtu kumweka nafasi yake, ndiyo anzilu nasa manazilahum, wawekeni watu katika daraja zao. Bal ndugu zangu watukufu wa Islam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiwakemea baadhi ya masahaba kwa kutotambua heshima au kwa kutotambua vyeo vya baadhi ya masahaba. Mtume alikuwa akiwakemea. Mtume alimkemea Sayyiduna Khalid ibn al-Walid. Sayyiduna Khalid ibn al-Walid ambaye alisilimu mwisho mwisho, alisilimu katika kubaile ya vita vya Mu'ta, ndio amesilimu. Masala ya vita vya Mu'ta ni baada ya fathi Khaybar. Fathi Khaybar ni baada ya fathi Makka. Kwa hivyo ni masala yamekuja kitambo, ni baada ya sulhul Hudaybiyah. Sayyiduna Khalid ndio amesilimu. Kipindi ambacho Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf, ukihesabu watu kusilimu, ukihesabu wa kwanza ni Sayyidina Bakar, Mama Khadija, Sayyidina Ali, Zaid ibn Haritha, ukifika mtu wa sita utasema ni Abdurrahman ibn Auf. Kwa hivyo utaona kati ya hawa watu wawili Sayyidina Abdurrahman ibn Auf amesilimu kipindi ambacho Uislamu ulikuwa ni mbichi, kipindi ambacho mambo yalikuwa ni magumu. Wale waliopata dharuba kuadhibiwa kwa ajili ya kusilimu, Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf yuko ndani. Kipindi ambacho Sayyiduna Khalid ni katika waliokuwa wameupiga vita Uislamu, ingawaje baadaye alisilimu. Pamoja na kuwa Sayyidina Abdurrahman ibn Auf ana utukufu huo, na Sayyiduna Khalid basi mchache. Sayyiduna Khalid ibn al-Walid katika vita vya Mu'ta, baada ya kuuliwa Zaid ibn Haritha, kuuliwa Abdullah ibn Rawaha, kuuliwa Jaafar ibn Abi Talib, alipoichukua yeye bendera, Mtume alisema akhadha rayata saifun min suyufillah. Lile jina la Khalid kwamba ni saifun min suyufillah limetokea siku hiyo, kwamba Khalid ni upanga miongoni mwa panga za Mwenyezi Mungu. Lakini siku moja walitofautiana, Sayyidina Abdurrahman ibn Auf na Sayyidina Khalid walitofautiana, wakarushiana maneno. Sayyidina Khalid zikampanda, akamtukana vizuri Khalid, na wote ni masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Sayyiduna Abdurrahman yale matusi yalipomchoma akaenda akamshtakia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume alayhi salam akakasirika. Sasa angalia lugha ya Mtume. Mtume asema la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu. Kwani Khalid bin Walid si sahaba? Ni sahaba, alimuona Mtume, amekufa hali ya kuwa ni Muislamu. Lakini Mtume ataka kumfundisha Khalid ya kuwa hata ukafanya nini lazima umtambue Abdurrahman ibn Auf, fadhila yake, cheo chake, kwamba ni mtu ankutangulia. Mtume amwambia la tasubbu ashabi fa wallahi law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaba lam yablugh mudda ahadihim au nasifahu. Mtume amwambia msiwatukane masahaba zangu kina Abdurrahman ibn Auf, nyinyi muliosilimu baadaye. Na haya Mtume awambia kina Khalid, sijui wakati wetu tungeliambiwa namna gani. Mtume asema nyinyi muliosilimu baadaye, nyinyi lau mmoja wenu atatoa mfano wa jabal la Uhud, atoe sadaka au atoe nusu yake kwa lengo la kuwafikia hawa kina Abdurrahman daraja, hataweza kuwafikia, kwa sababu hawa ni watu ambao fadhila yao na daraja yao iko mbali kabisa. Kwa ndugu zangu, huyu ndiye Mtume. Namna hiyo hiyo Saidina Abubakar na Saidina Umar walitofautiana. Saidina Abubakar na Saidina Umar waliwahi kutofautiana tofauti kubwa. Saidina Umar akamrushia maneno Saidina Abubakar, na Saidina Abubakar ndiye mtu wa kwanza kusilimu. Saidina Abubakar alipotokeza yuwaja, Mtume akimwangalia sura yake akawaambia masahaba waliokuwa kando yake, akawaambia amma sahibukum fakad ghamara, huyu mwenzenu anayekuja amekasirishwa huyu. Sayyiduna Umar ametambua ya kuwa nimemkosea Abu Bakar, amekwenda nyumbani kumtafuta Sayyidina Abubakar ili amuombe msamaha. Akifika ambiwa ashakwenda kwenye majlisi ya Mtume. Ikabidi Sayyidina Umar amfuate Sayyidina Abubakar katika majlisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akifika Mtume ashamuuliza Sayyidina Abubakar, ashamueleza kilichoendelea. Sayyidina Umar akifika, kabla hajajitetea, Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia Sayyidina Umar, akamwambia utruku li sahibi, niachieni rafiki yangu. Sayyidina Umar hakuwa rafiki ya Mtume, ni rafiki na Mtume. Daraja mpaka Mtume kuoa binti ya Sayyidina Umar, ikifika daraja umeoa binti ya mtu, maana yake wewe na yeye muna ukuruba. Lakini kwa kuwa daraja ya Sayyidina Umar na daraja ya Sayyidina Abu Bakr zina tofauti, Mtume amwambia Sayyidina Umar, uturuku li sahibi, niachieni rafiki yangu. Nilipotumilizwa nyinyi nyote kina Umar, kabla ya kusilimu kwanza mlikuwa mkijiuliza uliza, ni mkweli ni mrongo, ni mkweli ni mrongo, tumfuate tusimfuate. Ama huyu Abu Bakri siku nilipotumilizwa, nilipomwambia mimi ni mtume, alisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, niachieni rafiki yangu. Na ndiyo maana tukasema ndugu zangu, aje mtu awekwe kule nyuma, hajadharauliwa. Atokee mwingine na watu wamebanana, achukuliwe awekwe, si kwamba yule amedharauliwa, la, hajadharauliwa. Hawa wote ni watu wazuri, hawa wote ni watu wabora, hawa wote ni watu watukufu. Lakini Mtume atufundisha anzilu nasa manazilahum, na ndiyo Sayyiduna Abu Bakri. Mtume amwambia Sayyidina Umar, utruku li sahibi, wakati na Sayyidina Umar ni mmoja katika ashabi Rasulillah. Kule Abdurrahman ibn Auf, Khalid ibn al-Walid, Mtume amwambia la tasubbu ashabi, msimtukanie masahaba wangu. Wakati Khalid ibn al-Walid ni mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yote haya ndugu zangu ni kufundishwa sisi ya kuwa kila mtu ana daraja yake na kila mtu katika kuishi akae awekwe kulingamana na pale mahali alipowekwa na Mwenyezi Mungu. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab katika khilafa yake, watu wawili wametaka kuingia, watu wawili. Mtu wa kwanza ni Abu Sufyan. Abu Sufyan ambaye sote twamjua, ukisoma katika sira vita vyovyote ambavyo Mtume amepigana na Makureshi, ujue kiongozi alikuwa ni Abu Sufyan. Abu Sufyan amesilimu kabla ya Mtume kufariki kwa miaka miwili. Ni katika wale wanaoitwa Muslimu al-Fathi, waliosilimu katika Fathi Makka. Suhail ibn Amr na yeye alikuwa ni mmoja katika makafiri, yeye ni katika hao hao Muslimu al-Fathi, wote walisilimu katika Fathi Makka. Lakini taban kwa kuwa walisilimu na wakaishi na Mtume kwa miaka miwili, wahesabiwa ni miongoni mwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Lakini huwezi ukawachukua hawa pamoja na kuwa ni masahaba ukawaweka sawa sawa na Bilali, huwezi. Sayyidina Umar ibn al-Khattab yuko nyumbani, watu wawili wakabisha, Abu Sufyan na Suhail ibn Amr, wakabisha hawa watu wawili. Sayyidina Umar akamwambia yule mtumishi wake, akamwambia mwambie wanigojee, mwambie wasubiri huko nje. Baada ya kupita muda kidogo, akaja akabisha Sayyidina Bilal, Jihabasha jeusi, lakini katika waliotangulia kusilimu. Sayyidina Umar alipoambiwa na mtumishi wake kuwa na Bilali amekuja yuabisha ataka kuona, akamwambia muingize Bilali. Wale wawili waambia wabakie kwanza, muingize Bilali. Bilali akaingia. Huku nyuma Abu Sufiani akaanza kulalamika, ayuqaddimu alaina alhabashia, yuwamtanguliza mbele yetu Afrika jeusi, sisi tumetangulia kuja, lakini huyu Bilali ndio anatangulia kuingia. Kama kusema mbona watu dharau huyu Umar. Suhaili akamwambia laqad sabaqana ila rabbih, tusilalamike, huyu Bilali alitutangulia kwenda kwa Mungu. Katika riwaya nyingine laqad sabaqana ila alislam, huyu bwana ameutangulia kwenye Uislamu. Sasa mtu anatutangulia kwenye Uislamu, kisha wamtaka leo Umar akuchukue wewe Abu Sufiani ambaye umesilimu kabla ya mtume kufa kwa miaka miwili, akufanye ni sawa na Bilali ambaye aliteswa, alipigwa, aliwekewa mawe katika kifua huku akisema ahad ahad, wataka uwe sawa naye? Haiwezekani. Suhaili amwambia Sayyiduna Abu Sufyan, Amwambia laqad sabaqana ila rabbih. Katika riwaya nyingine laqad sabaqana ila alislam, kwa kule kututangulia katika Uislamu daraja yake ni tofauti na sisi. Anzilu nnasa manazilahum. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kabla ya kufa aliunda kikosi cha jeshi, akaweka kiongozi ni Usama. Kipindi kile kiongozi Usama na miaka 18. Katika jeshi ndani yao kina Sayyiduna Abu Bakri, kina Sayyiduna Umar, wote walikuwa katika jeshi. Mtume amefariki kabla ya jeshi kuondoka. Sayyiduna Ali ibn Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq akaliandaa jeshi liende. Baadhi ya watu ikawa mwambia Sayyidina Abubakar, i'zilhu, muzulu, ni mtoto huyu, haiwezekani watu wazima waongozwe na mtoto. Sayyiduna Abu Bakr akawauliza, akawaambia, ni muuzulu mtu ambaye alitawalishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake Mtume aliyejua daraja ya Usama ndipo akampa uongozi, iwe mimi na Umar ni mmoja katika wafuasi wa hilo jeshi. Leo mwataka mimi ni muuzulu mtu ambaye amewekwa na Mtume? Wakati wa kuondoka Sayyiduna Usama amwambia Sayyidina Bakari wawasindikiza. Sayyiduna Usama amwambia Sayyidina Bakari, panda wewe kwenye farasi. Akamwambia siwezi kupanda, nitatembea kwa miguu, kwa sababu Mtume alifariki, wa anta alayya amirun, wewe kwangu mimi ni kiongozi aliyewekwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Basi ndugu zangu, tumalizie mazungumzo. Miongoni mwa anzilu nasa manazilahum, hata wasiokuwa Waislamu muweke mtu daraja ambayo amewekwa. Mtume anatufundisha katika hadithi asema, idha atakum karimu qaumin faakrimuhu, mkijiliwa na mtu mtukufu wa watu wengine mtukuzeni. Amekuja mtu amekuja mtu ambaye si Muislamu, lakini kule alikotoka watu wamtukuza, watu wampa heshima. Mafunzo ya Uislamu, usiangalie kuwa si Muislamu, mtukuze kwa sababu kule alikotoka iwatukuzwa. Idha atakum karimu qaumin faakrimuhu. Na ndiyo Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipotembelewa na Adi ibn Hatim. Adi ibn Hatim amemtembelea Mtume, hajasilimu. Na Adi ibn Hatim kule alikotoka ni mfalme, yuwatukuzwa. Alipoingia nyumbani kwa Mtume, nyumba ya Mtume ilikuwa ni mutawadhi, hakuna masofa, hakuna makapeti, mazulia, ni mtu akae chini. Na huyu aliyenitembelea ni mtu mtukufu. Mtume akachukua mto wake na kishali chake akamtandikia, akamwambia keti. Mpaka Adi akamwambia Mtume, la ya Rasul. Mtume akamwambia keti. Kisha Mtume akaketi chini. Nini maana ya Mtume kufanya hivi? Anzilu nasa, ni kama amwambia huyu bwana ni kuwa leo ningelikuwa na sofa, wewe ni mtu aketi penye sofa, lakini kwa sababu sina kilichoko nyumbani kwangu, ni mimi nikutandikia hichi kishali changu, nikuwekee na mto, ukae juu ya mto, juu ya kishali changu, kwa sababu daraja yako kule ulikotoka wewe ni mtu mtukufu. Mtume Muhammad alipokuwa akiandika barua kuwapelekea wafalme makafiri, Mtume aliandika ila Hirakla adhimi Rum, ila Hirakla adhimi ar-Rum. Akaandika nyingine ila Kisra adhimi al-Fursi. Nataka uangalie hili neno adhim, adhim, ila Hirakla adhimi Rum. Hii barua imwendelee Hirakla. Hirakla gani? Adhimi Rum, manake sio adhimu na si mtukufu wetu, ni adhimi Rum, ni mtukufu wa Warum. Yani Mtume amemsifu kwa ile daraja alionayo, kwa sababu Hirakli kule Rum aonekana ni mtukufu. Mtume akaandika ila Hirakla adhimi ar-Rum, ile idafa Mtume akawategemezea wale wanaomtukuza. Ila Kisra adhimi al-Fursi, Mtume akaandika neno adhim mbele ikaja mudhafun ilayhi, amewategemezea nani? Wale wanaomtukuza. Kwa nini Mtume andike? Mtume alikuwa anaweza kuandika ila Hirakla, ila Hirakla ar-Rum, Iende kwa Herakli wa Warum au ila Kisra Rum, ila Kisra al-Fursi. Lakini mtume alikuwa ana ile anzilu nnasa manazilahum. Wewe Herakl, kwa kuwa huko kwenu watukuzwa, basi barua yangu nitaiandika ila Herakla adhimi ar-Rum. Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndugu zangu watukufu wa Islam, bila ya kuyajua haya mafunzo, bila ya kuishi na anzilu nnasa manazilahum, tutasumbuka. Leo ndugu zangu, ala sabili almithal, leo twatembelewa na hawa wanasiasa ambao si Waislamu. Tujalie leo tumepata bahati, tupiga ni mfano, rais wa Kenya au naibu wake, imetoka marsum ya kiserikali, imetoka karari ya kiserikali kwamba iwatembelea Salihina. Kiongozi ni rais, naibu wake aje kutembelea Salihina, atatukuzwa kwa sababu ni kiongozi wa nchi. Wala isitokee sauti ya kuwa waona watu ni mushirikina hawa, watu hawajielewi, wankwenda wakampokea rais Light au wankwenda Pakistan kwenda kumpokea. Tumempokea mtu ambaye ni kiongozi wa nchi, ingawaje si Muislamu, lakini Mtume ndiye aliyetwambia anzilu nasa, kila mmoja muweke katika daraja yake, hata kama si Muislamu, maadamu daraja yake yuwatukuzwa huko aliko, na wewe mtukuze. Kisha unapokuja katika mambo yako ya Uislamu, yabakie vile vile katika Uislamu. Yanapokuja katika mipango yako ya Uislamu, vibakie vile vile katika Uislamu. Lakini kila mtu muweke kwa ile nafasi aliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu inshallah tubarikie kwa tuliyozungumza. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.